Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili ya 11 baada ya Pentekoste Utatu 10 yenye wazo kuu vipawa vya Mungu. Leo katika ibada ndani ya kanisa kuu Anglican na Diocese ya Victoria Nyanza Mtakatifu Nicholas, tumepata wageni kutoka Kenya. Wageni hawa ambao ni idara ya KAMA, yaani Kenya Anglican Men's Association, wamefika na kumtukuza Mungu katika ibada.
Makofi jamani. Sisi tunakaa Baricho. Bwana asifiwe. Wageni wetu kutoka Kenya sasa wataimba, na baada ya wimbo huo
Unamwita, unamwambia mimi ninamjua mmoja ambaye anaweza kutuliza moyo wako, ambaye anaweza kupatia neema. Unamwelekeza kwa neno, unamuombea. Yule mtu jioni akienda anasema ya kwamba mimi nililala vizuri tangu uniombee kuliko siku hizo zingine. Ni wapi pesa zinanunua usingizi? Ni wapi dhahabu inaweza kupatia usingizi mwema? Lakini kuna neema ambayo tunaibeba, tukiwapokeza wengine, maisha yao yanaweza kupata mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaitumiaje neema ambayo iko juu ya maisha yako. Wewe ni wakili wa jinsi gani wa neema ambao Mungu ameelekeza katika maisha yako? Ama unalia wengine wakilia? Wa neema ya Mungu ya namna nyingi. Sasa ni mniruhusu niweze tu kuzungumza kuhusu nguzo nne ama four pillars ambazo sisi kama Wakristo tunaweza ziweka katika maisha yetu ya kila siku ili tuweze kuwa mawakili wema. Nguzo ya kwanza ni uwakili wa muda ambao tunaita stewardship of time. Unajua kule mjini Nairobi tunapopanda matatu hapa Mwanza, najua ni mtu ambaye ni kondakta, anapopiga kelele, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Unajua wakati anafanya hivyo, muda haungoji mtu, haisimami kwa ajili ya mtu ambaye anachelewa, lakini inasafiri na wale ambao wamekomboa muda wao, wako ndani kwa wakati ambao unafaa na wanaweza kuondoka na wao. Na hivyo ndivyo maisha ya Mkristo ilivyo, haitungojei, kwa sababu Bwana Yesu alisema ya kwamba katika Yohana 9:4 tufanye kazi yake maadamu ni mchana, usiku aja asipoweza mtu kufanya kazi. Na kwa hivyo sisi wote ambao tumekusanyika hapa asubuhi ya leo, Mungu anatuita ili tuweze kukomboa muda na wakati wetu, ili tuweze kutumia wakati wetu mzuri kama wakili wa muda ambao Mungu ametupatia. Unajua jana tuliingia kwenye ziwa la Victoria, na sisi ambao mahali ambapo tumetoka tuko mbali sana na maji mengi. Na kwa hivyo wakati tunakuja hapa, sisi tunajionea maajabu ya kwamba kuna maji mengi namna hii. Na kwa hivyo tulikuwa tukitembea katika maji haya na nikifikiria jinsi ambavyo tunaweza kutumia muda wetu vizuri, na nikasema ya kwamba unajua kuna watu ambao wanamwaga muda wao kama jinsi ambavyo maji ya Victoria yamemwagwa. Unajua haya maji yamemwagwa ni mengi sana, lakini yamemwagwa bila mpango ambao unaweza msaidia mkulima wa kukuza chakula ambacho kiko shambani. Na kuna watu wanamwaga muda wao kama maji ya ziwa. Wa muda, stewardship of time, ni jambo ambalo ni la maana sana katika maisha yetu. Najua kuna watu hata mahali pao pa kazi, mkutano wote ukianza na hawajafika, watu hawashughuliki na wewe kwa sababu wanajua wewe na kuchelewa ni kitu kimoja. Lakini kuna mtu ambaye ikiwa mkutano unaanza na hajafika, watu wanasumbuka, wanasema pigieni fulani simu, sio tabia yake hii. Lakini kuna mtu hata hangojewi kwenye mkutano kwa sababu wewe umekosa kuwa wakili mwema wa masaa, na hata ukikuja hauna urudhu. Sijui urudhu ni samahani. Okay. Ndio sasa hapa kama ni kwetu singeuliza hiyo swali kwa sababu wangefikiria ninajua, lakini hapa lazima ni confirm. So uwakili wa masaa, that is the first one. Jambo la pili ni uwakili wa vipaji ambao tunaita stewardship of talent. Na hii inatuashiria ya kwamba, na Biblia imetufundisha ya kwamba ni vizuri kuanza na mambo ambayo ni madogo, kama wale watu ambao walipewa talanta, mmoja akapewa 5, mwingine 2 na mwingine 1. Na hakuna talanta ambayo ilikuwa ni ndogo kuliko nyingine. Na katika uwakili wa vipaji ama stewardship of talents, tunafahamishwa ya kwamba karama ambazo Mungu ametupea ni za kumtukuza yeye, iwe ni sauti, kama jinsi ambavyo wanakwaya hapo wametuimbia wimbo mzuri sana. Na unajua nilikuwa nikifuatilia huo wimbo kwa sababu kila wakati ambao tunasisikia nyimbo za Tanzania, nyimbo za Tanzania huwa haziishi haraka. Zikaweza kuonekana ni kujilinganisha na watu wale wengine. Kumtumikia Mungu kama wale watu ambao walipewa talanta 5 na 2 na 1, haustahili kulinganisha yako na ya yule mwingine, kwa sababu Mungu amekupa ya kiwango chako kazi jinsi ambavyo inastahili. Wakati ambapo unakuja kanisani, je, Kanisa linakuhisi ya kwamba unalihudumia kwa njia ambayo Mungu amekupatia talanta yako. Wengine mahali petu pa kazini, sisi ni viongozi, tunapanga mambo vizuri, lakini ukikuja kanisani unaona kuna mipangilio ambayo haiendi vizuri. Je, umewahi kuta provost ukamwambia provost, mimi niko na kipawa cha kupanga mambo, ningependa nikusaidie ili tuweze kupanga mambo yetu yaende vizuri, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ambayo ninaifanya kila siku. Talanta ambazo umepewa.
Kuna neno la kiimani ambalo
Na mara baada ya ibada hiyo, wageni hawa kutoka Kenya, idara ya KAMA, yani Kenya Anglican Men Association, wamekuwa na muda wa kukutana na wababa wa kanisa hili, yani UBAKI.
tumejifunza, lakini tunataraji kujifunza zaidi, na sasa hivi tunataka tujitambulishe. Baadaye baada ya lunch tutapata muda mzuri tuweze tunasema kunyonya, yani kupata vitu vizuri kutoka kama Kenya Anglican Men Association.
Wamekuwa na mazungumzo mbalimbali na mengi ya kushirikishana yanayohusu wababa.
Sisi wanaobaki tunawategemea kama walezi wetu. Karibuni sana. Ningepata kiongozi wa kama nikakaa naye hapa kusudi wakati anatambulisha na mimi nakuwa naongeongea naye, baadaye nisianze tena upya, tuwe angalau tumeshasogea sogea kidogo mbele. Kwa kusema hayo, baba mchungaji, kwa sababu huko, hebu naomba wewe uliendeleze gurudumu. Labda wale wanaobaki wenzangu tusimame kidogo.
Mwenyekiti endelea tu, hiyo ni idara yako. Tena ungekaa huku kabisa uje huku. Karibu, hii ni sehemu yako, mimi mjumbe. Wanaobaki tunasimama.
Masini ya ubaki wameshajitambulisha. Wajumbe wetu wanaobaki. Labda tuanze hapo, na kama una wadhifa mwingine kanisani, kama ni mzee wa kanisa, kama ni mwimba kwaya, kama ni nani, tutashukuru sana tukienda kwa muktadha huo kusudi nao waweze kuona. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Addison Musa Madihi, mwanaubaki hapa na ni mwimbaji wa kwaya kuu, ni baba nidhamu wa kwaya kuu. Karibuni sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kutoka Kenya. Asanteni sana.
Inaitwa Kiarutara Parish. Nilipoingia Kiarutara Parish, mkutano wa kwanza tu namna hii kama wiki mbili tatu hivi, kukawa kuna uchaguzi wa chama cha Kama. Sikuwa hata nimejua kama ni nini, hata sikuwa nimefanya nini, we call it commissioning. Yaani nimekuwa commission kuingizwa katika chama. Sasa ikabidi nifanye nini? Niingie. Kuingia hivi, wazee wakasema hapana, wewe utakuwa mwandishi wetu, secretary. Na hata sijui mambo ya chama. Nikasema tu sawa, kwa sababu hii utumishi wa Mungu huwezi kataa. Huwezi jua Mungu ako na nia gani katika maisha yako. Sasa nikakubali, nikachaguliwa secretary. Wakaniambia we, ile enrollment itakuja, tutakupeleka Thika, utakuwa commission kama member of Kama. Ikafanyika mwaka huo, nikanunua uniform, nikaenda pale. Sasa wakati huo bishop alikuwa, baba askofu alikuwa Gideon Githaiga. Tukaingizwa katika chama cha Kama. Lakini sasa nikafikiria naweza fanya nini hii kama iendelee. Sasa nikaangalia hiyo history yangu, hii kazi yangu yenye nafanya. Wazee nikupangia katua tuende Masai Mara, itakuwaje? Tukapata tour ya kwanza, tukapata wazee 30 katika parish tatu. Wakati huo tulikuwa tunaita dinari. Ilikuwa Gatakaine, Kiarutara na Mwago. Hizo sasa kanisa zenye zinakaribiana hapo. Kutoka hapo sasa hiyo tour ikapata sifa nzuri sana. Ikapata sifa nzuri sana. Sasa hiyo coordinator wa diocese ya Thika alikuwa anaitwa Reverend George Boro. Akanipigia simu akaniambia unaweza kuja tujadiliane kidogo. Nikateremka mpaka Thika. Kwenda Thika sasa ndio tukakaa chini naye, akaniambia hii kazi unafanya, hatuwezi tukapanga kitu kama hiyo yenye inaweza husia diocese mzima, baadaye tukifanya pale katika dinari. Sasa tukamwambia ni sawa. Tukaanza kutangaza tour kwenda Masai Mara. Tour ya kwanza ilipata wazee 57. Basi ilikuwa inabeba wazee 51. Mchungaji mwingine mwenye alienda ng'ambo alikuwa anaitwa Reverend Gatungu. Huyo alichukua gari yake, walikuwa wanne watano hivi, wakatufuata kama wenye walikuwa wametufuata wengine hapa. Sasa tukaenda Masai Mara, pia ikavuma zaidi. Wakasema hapana, hii kitu tutakuwa tukifanya kila mwaka. Mwaka huyo mwenye uliopita makondita wakabadilika. Mmoja alikuwa amepewa hiyo jukumu na baba askofu mmoja, sasa mwenye amepewa hiyo kazi.
Akawa ndiye alikuwa AS hapa sijui mnataka nani, ABMS secretary wa diocese. Sasa akawa ni Venerable Karethio. Karethio kaniambia tupeleke wazee wapi mwaka huu? Nikamwambia wacha tupeleke wazee Rwanda. That was in 2015, 14, eh? 14. Yes, exactly. Hiyo sasa ndio ilikuwa ya ajabu kwa sababu ilikuwa na basi mbili. Tukaenda wazee 90, 90, lakini wawili pia wenye walikosa nafasi walitufuata na basi zingine kwa sababu basi zilikuwa zinabeba 44, kulikuwa na 44. Wana wengine hapo wanakumbuka hiyo tour. Sasa hiyo tena kutoka hapo tukaenda Zanzibar. Mwaka sasa tukakuja hapa kwani tukapitia kule mahali inaitwa eh? Hapana, Loitoktok. Hatukuja Arusha, tupita Loitoktok, tukateremka mpaka Dar es Salaam, tukalala huko, kesho yake tukachukua mashua tukaenda mpaka Zanzibar. Sasa hiyo pia nayo ikawa kanawiri. So moja niseme imekuwa ni safari kila mwaka, tukaenda mpaka Tsavo na Land Cruiser za mahali kwa nafanya kazi hivyo hivyo tu. Sasa ikawa tu sasa ndio unaona mpaka tumefikia wakati huu. So what I can say, ama vile naweza kurequest bwana mwenyekiti, ukianzisha kitu kama hiyo iko na faida zake, kwa sababu one thing unaona sasa inaunganisha wazee. Hapa tumekutana wazee tuseme background zimetoka, wengine mimi nimetoka huko mashambani, wengine wako town. Hapa tuko na madaktari, tuko na sasa wote wanakutana hapa, na sasa hiyo inaunganisha kanisa yenyewe katika, kwa sababu changamoto zenye tuko nazo Kenya nimeona ni kama zenye tuko nazo tu hapa. Wewe unaona vibaya, unasema anastahili kuvaa nini? Wait back. Sasa ukiangalia sasa wazee mkisema hata kuvaa uniform, sio kila mtu, sio kusema tunashtaki mtu hapa anaona ni vibaya, lakini sasa hizo ndio changamoto zafanya nini? Zenye zinawaathiri huko. Kuna ilipita hata bwana nini mchungaji nianzishe program nyingine kwa sababu nilipoona wazee, ukiangalia wazee mahali wanakaa ni laini kama tatu, wamama 3/4 ni wamama. So nikashindwa tuko tumekosea wapi, kwa sababu wazee unajaribu kuwaambia tufanye hivi tufanye hivi, hawaelewi. Kwa sababu nilikuwa mwenyekiti sasa, mwaka uliofuata nilichaguliwa sasa kama mwenyekiti wa hiyo nini wa kama katika parish, alafu nikaenda mpaka archdeaconal level na nikamalizia. Sasa archdeaconal level sasa hiyo ilikuwa ndogo, ilipofanywa hata ile kubwa kabisa kama makanisa parish 21 pia nikasimamia. So sasa ndio niwaambia wazee, nikamwambia tuanzishe program yenye siku hizi inafanyiwa kwa Bwana Macharia, lakini nilikuwa nimeanzisha nyumbani ya kutairisha vijana. Hawa vijana wakiwa hapo tunaita wanakayo. Kayo ni Kenya Anglican Youth Organization. Hapo mnaita nini?
UKWATA.
Ukwata, eh?
UKWATA.
Eh. Tayo.
Kanisani. Hiyo ilikuwa kwa shule. UKWATA vijana kwenda kwa taifa.
Very good. Sasa nikaona sasa tusiposhika hawa vijana wanapo transit kutoka from a boy to a man. Boy unasema ni kijana mwenye hajatahiri sijui. Unajua hapa sijui kama mnataisha na miaka ngapi?
Kwanza zero miezi.
Oh, miezi. Kwetu mila yetu tofauti. Mtu akitoka, tuseme mtu akitoka umri wa miaka 14. Lakini tunaangalia sana sana sio miaka, masomo. Kuna sisi tulikuwa tunaweza kuingia secondary school. Sasa hapo ndio secondary school. Hapo sasa ndio tunafanya tunachaisha vijana. Sasa sasa wanakuwa wanaume. So that is the only time tulikuwa tunaona hawa vijana tunaweza tukawaweka mahali pamoja, tukawazungumzia, tukawaambia jinsi ya kuja kupenda Mungu, kupenda kanisa, jamii, mambo kama hiyo, tabia zao sio watu wa bangi ama vitu zingine sasa kama madawa ya kulevya. Hiyo program ikaanzisha mwaka wa 2015, 2015, na tulikuwa tunapeana certificate. Mtu wa kwanza alikuwa Archdeacon wa Mbuthi ya Canon, ndio mniita kwa sababu alikuwa Archdeacon wa kwetu. Kaambia kuja uongelesha hawa vijana wapatie certificate. Mwaka uliopita 2016 tulikuwa na Venerable Karethio, yeye ndiye alikuja kupatia vijana certificate na bado kuwabarikia sasa hiyo nini, na tukaona mabadiliko, tukafuatilia Venerable Murage, tukafuatilia Venerable Mukona, mavenerable wote nafikiri nilikuwa nimewaita, hata Venerable Kafuva amekuja, Provost Duarte wamesupport hiyo programu yangu kwa kila mwaka nawaita wanakuja, ndio wanakuwa wageni waheshimiwa Wakija kwa vijana wakija kugraduate. So what I can say ama vijana naweza kuwashauri hao vijana wakija, sijui sasa kwa sababu nyinyi hamtairishi, lakini muanze kuwashika sasa maadili zao wakija kuwa watu wazima. Kwa sababu sasa mambo kama hii ya kusema mzee akiambiwa hebu kuja hapa urudishie shukrani, sema jambo. Hey, wewe usiniite hapo, mimi usiniite hapo. Sasa nilikuwa nawapatia microphone, naambia simama hapa na kupatia subject, kwa sababu public speaking sio kila mtu.
Yes.
Lakini sasa ukianza kuwatunza wakiwa wadogo, waanze kuwatunza wakiwa wadogo, sasa waanze kuzoea mambo kama hiyo. Sasa kusema unaweza kusimama mbele ya watu bila kutetemeka ama nini, ama usione ni kama, so it is not, it takes time. Hakuna mtu ati anazaliwa ati akiweza kusimama mbele ya watu kama ama unawahadithia story ama unafanya nini. So nikaanza pamoja, and now it's been over 10 years, 11 years, and I can see the fruits. Mimi naanza kuona hiyo mabadiliko. So that is my request. Alafu naona kama sasa venye wazee wametembea, panga kitu yako, hata kama una ujasiri wa mambo ya utalii ama kitu kama hiyo, jaribu utafute mtu, shika wazee kadhaa, ama matangazo unatuma, sijui hapa mnaita nini kwa deanery, archdeaconry, tuma barua kwa chama yako ya ubaki, waambie tunataka kupeleka wazee Serengeti, usiende mbali kwanza, tunataka kupeleka wazee mahali popote tu. Sasa ndio wakienda sasa wakitengamana namna hii, nakwambia utaona mazao, utaona matunda yake utaona. So wacha nisiongee sana, lakini nafikiri nimekuelezea tu kidogo venye hii group imefika hapa. Na sasa mwaka ujao tunatarajia mahali pengine hivyo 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 tu. So and you can see the fruits of what we are doing. Na ndio nashukuru sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa tulipokuja, mchungaji ulinipokea kwa mikono yote miwili. Unajua tungekuja kama ungesema hai hapa sisi haiwezi, kwa sababu kuna wakati, wacha nikuambie, venye umesikia Wakenya walikuwa narudi rudi huko, sijui wana biashara nini, kulikuwa hakukuwa ukweli usemwe, kuna wakati serikali ilikuwa unaona Wakenya hawatakikani sana, kwa sababu hata mimi mwenye alikuwa ananipangia tu huko unaambiwa alikuwa anafanya na kampuni ya Azam, so hata hizo boat ndio alibukia kwenda huko nini.
Hatutaki kuwaona.
So what nataka kusema, hiyo uhusiano idumu, idumu. Mkitaka kuja Kenya tutawashika na tutawakaribisha kabisa. So mahali popote, ama ukitaka tukupangie safari ya kwenda huko Kenya mahali fulani, leta wazee huko. Logistics tutakufanyia mabasi na kila kitu. Tafadhali. Nashukuru sana sana, asante. Barikiwe sana. Asante, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaobaki mmesikia no noise. Zimeshiba.
Nikiripoti kutoka sehemu ya tukio, ni mimi Sunday Samigwa, mwanahabari Diocese ya Victoria Nyanza.